Ifahamu nyota ya Mapacha kwa undani zaidi na tabia zake. Nyota hii ni ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Alama yao ni Mapacha. Asili ya nyota hii ni upepo. Sayari inayotawala ni Mercury, sayari ya akili, mawasiliano na haraka ya kufikiri. Nambari za bahati ni 5, 14 na 23. Rangi zinazowakilisha ni njano, bluu angavu, kijani chepesi. Alama yao ni Mapacha, ishara ya nafsi mbili, ubunifu na utata. Tuangazie tabia kuu ya nyota hii ya Mapacha. Wenye akili ya haraka sana, wana uwezo wa kuelewa mambo mengi kwa muda mfupi. Wasemaji wazuri sana, hujieleza kwa njia ya kuvutia. Wachangamfu na wanaojifunza kwa haraka. Wabunifu na wenye mawazo mapya kila mara. Wanaofaa kujumuika na watu, ni marafiki wa kila mtu. Wapo flexible, rahisi kubadilika, si wagumu kwa mabadiliko. Udhaifu wa nyota hii ya Mapacha: wanaweza kuwa wasio wa kuaminika, wanabadilika sana. Hawawezi kukaa sehemu moja muda mrefu. Wanaweza kuwa wachoyo wa hisia, si rahisi kujitoa kabisa kihisia. Hupenda kuzungumza sana, hata wakati mwingine wakizidisha. Wanaweza kuonekana kama waongo kwa sababu ya mabadiliko ya mawazo yao ya haraka. Tuangazie katika mapenzi na mahusiano kwa nyota ya Mapacha. Wao ni watu wa mazungumzo ya kimapenzi na hupenda kuchangamsha mahusiano kwa mbinu mpya. Si wa mapenzi ya haraka haraka tu, wanahitaji mtu anayewashika kiakili pia. Hucheza na fikra, lakini wanapopenda kwa dhati huwa waaminifu. Wanaweza kuchoka kirahisi kama uhusiano hauna msisimko. Nyota zinazopatana sana na Mapacha ni nyota ya mizani na ndoo, wenye asili ya upepo kama wao, punda na simba, wanaowapa msisimko na changamoto. Changamoto kubwa na nyota ya mashuke na samaki, ambao ni wakimya au wenye hisia kali sana. Nge ambaye ni mwenye wivu sana kwa huruka ya Mapacha. Tutazame kazi na ubunifu kwa nyota hii ya Mapacha. Mapacha ni bora kwenye kazi zinazohusisha mawasiliano, ubunifu, harakati na akili ya haraka. Hawapendi kazi za kurudiarudia au zinazowakwamisha. Wanapenda uhuru wa kufikiri na kujaribu vitu vipya kila siku. Kazi zinazowafaa ni uandishi wa habari, magazeti, mitandao, watangazaji, wanablogu, watayarishaji wa maudhui, mafunzo, walimu, wahamasishaji, wasanii wa sauti au maneno ama waigizaji, watafiti, wafanyabiashara wa ubunifu, washauri wa kimkakati. Tutazame katika fedha na mali. Mapacha si watu wa kupanga fedha kwa kina, isipokuwa kama wana usaidizi. Hupenda kutumia pesa kwenye uzoefu, travel, matukio, zawadi kuliko mali zisizotumika. Huwa hawapendi mikopo, lakini wanaweza kutumia haraka bila kujipanga. Ushauri kuhusu jambo hili: wajifunze kuweka bajeti na kuweka akiba kabla ya kutumia kwenye anasa au safari. Tutazame katika familia na marafiki. Mapacha ni roho ya familia na kikundi. Wao ndio wanaotoa maisha kwenye mikutano. Hupenda familia yenye uhuru na mazungumzo ya wazi. Kwa marafiki ni watu wa furaha, utani, ushauri na msaada wa haraka. Hawapendi watu wa mizigo au waliokaa kimya sana. Tuangazie maendeleo ya kiroho. Mapacha ni wa kiroho kupitia maarifa, maswali na majadiliano. Hawafuati imani bila kuelewa, wanapenda kuuliza maswali na kutafiti. Wanaweza kujikuta wakihama imani au mitazamo mara kwa mara hadi waelewe ukweli wao wa ndani. Ushauri kuhusu jambo hili: jifunze kutulia na kuchunguza ndani yako bila kuogopa ukimya. Ukimya ni rafiki wa roho yako. Tutazame sasa afya na mwili wa mapacha. Sehemu dhaifu za mapacha ni mapafu, mikono, mabega na mfumo wa neva. Huasiliwa kirahisi na msongo wa mawazo. Akili inapozidi kubeba, mwili huzoofika. Mara nyingi wana matatizo ya kupumua, aleji au mafua ya mara kwa mara. Ushauri kuhusu jambo hili: fanya mazoezi ya kupumua, meditation au yoga za kutuliza akili. Tutazame sasa changamoto kubwa kwa nyota hii ya mapacha. Kukosa umakini, kuanza mambo mengi na kuchoka haraka. Kukimbia majukumu kihisia, wanapopata hisia nzito wanakimbia. Kuto kuamini kwa urahisi, wanataka uhuru lakini pia wanaogopa kuumizwa.
Kutojua wanachotaka hasa kwa sababu wanavutwa pande nyingi kiakili. Tutazame mafanikio na neema yao ya maisha kwa nyota hii ya Mapacha. Mapacha na uwezo wa kuunganisha akili, ubunifu na mawasiliano kuwa nguvu kubwa ya mafanikio. Mafanikio yao yanakuja kwa njia ya kusimama kati ya watu, kufundisha, kushawishi au kubadilisha mitazamo ya wengine. Wanapojifunza kudhibiti fikra zao nyingi na kuchagua mwelekeo mmoja, wao huwa taa ya maarifa kwa wengine. Mapacha ni kama upepo wenye harufu ya maua, unakuja kwa kasi, una nguvu ya kutikisa majani na unaacha watu wakitabasamu. Wao ni wasanii wa maneno, wabadilishaji wa akili na mashujaa wa ubunifu. Changamoto yao ni kudhibiti mwelekeo na kupunguza haraka ya kutaka kila kitu kwa wakati mmoja. Wakijifunza kusikiliza, kushika mwelekeo mmoja na kujifunza uvumilivu, wao ni miongoni mwa nyota zenye mvuto mkubwa zaidi duniani. Na imani umejifunza na kuielewa zaidi nyota hii ya Mapacha kwa undani na tabia zake. Mimi sina la ziada, ni kuombe usubscribe na kukomenti. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.